Kuna tukio la mauaji. Na tukio la mauaji hili tukio lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 usiku katika muda ambao bado haujajulikana, kwa sababu mtuhumiwa bado tunaendelea kumhoji, lakini tukio hili lilitokea katika eneo la kitongoji cha Maskati, kijiji cha Hewe, kata ya Tegetero, Tarafa ya Mkuyuni, katika wilaya ya Morogoro, katika mkoa wetu huu wa Morogoro, ambapo mtu aitwaye Msafiri Nasibu Salum maarufu kama Mdede, huyu ana miaka 31, ni Mruguru, ni mkulima, lakini ni mkazi wa kijiji cha Hewe. Huyu alimuua mke wake kwa kumnyonga mke wake aitwaye Mariamu Vitalis, huyu na miaka 19, ni Mruguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Hewe. Baada ya kufanya mauaji hayo ya mke wake, pia alimuua mtoto wake aitwaye Leila Msafiri, huyu umri wa miaka 2, Mruguru, mkazi wa kijiji cha Hewe, pia kwa kumnyonga. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, majira ya saa 4 asubuhi, kwa maana ya jana, alikwenda kwa kaka yake aitwaye Salumu Nasibu, huyu ana miaka 39, ni Mluguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Hewe, kumwaga kwamba alikuwa anasafiri. Huyu kaka yake katika kumhoji kujua ni kwa nini anasafiri, alimueleza bayana kwamba nyumbani kwake amefanya mauaji ya kumuua mke wake na mtoto wake, hivyo alikuwa anatoroka. Kaka yake baada ya kupata taarifa hizo alimkamata na kwenda naye nyumbani kwake na kukuta kweli amefanya mauaji hayo. Baada ya hapo walijulishwa viongozi na jeshi la polisi pia walijulishwa na polisi kwenda kumkamata. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa uchunguzi. Na chanzo cha tukio hili ni mgogoro katika familia, na inasadikiwa pia kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa anatumia dawa za kulevya aina ya bangi. Hivyo upelelezi tunaendelea na ukikamilika tutamfikisha mahakamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.